Mimi ningependa nitumie muda wangu kuongelea just one point. Na hii point moja yenye ningependa niongelee.
Songa kidogo, President. Uko sawa hapo, uko sawa.
Okay, si lazima niende TV by the way.
Haya, uko sawa mtumishi.
Asante Bwana Spika. Na hii sana sana inaenda kwa wenzetu.
Nimeinua mkono hadi nimechoka. Nitatulia hadi saa ngapi?
Wewe nyamaza.
Ningependa hii message iende kwa wenzetu Wajaluo sana sana, Bwana Spika. Na ningependa nianze na kuuliza some rhetorical questions yenye haihitaji majibu yenu. Na swali ya kwanza ni je, what is an office to someone holding the position of party leader ODM? Yenye hata leo hii akiamua kukuwa na ofisi Karen atakuwa nayo. Na wenzetu wamesema hapa Oburu Odinga amekuwa akifanya kazi, Bwana Spika. Na ni ukweli, this person has been in power for quite so long, for more than miaka yenye wengine wetu hapa wameishi, Bwana Spika. This is an individual mwenye ameweka pesa ako nayo. Lakini jiulize swali, mbona hii ya ofisi inafanyika, Bwana Spika? The second thing yenye nataka ujiulize, Bwana Spika, juzi hapa tuliona this government ikipea Ida Odinga kazi. And that tells you that this government is in good terms with the Oginga family. Na je, huyu msichana mbona anahangaisha Oburu Odinga, who is in partnership na William Samoei Ruto? So that is another question yenye unafaa ujiulize, Bwana Spika. And to me, nikijiuliza haya maswali, the answers that I get, Bwana Spika, it is William Ruto trying to test the strength of Oburu Odinga. Juu Raila Amolo Odinga in the past, the government ilikuwa inamjaribu akienda kwa kongamano, tear gas inarushwa. So that reaction ya hawa watu ionekane, what can they do and to what extent. Na Oburu Odinga pia alisema ni power anataka, Bwana Spika. The government is testing to know the strength of this man. And this to me, it means this is the time William Ruto is deciding his deputy and his cabinet for 2027, Bwana Spika. Na anaangalia what can these Luos do if they are not considered in a government. And he is testing that through Winnie Odinga frustrating Oburu Odinga so that they can see what these people can do about it. Na tayari imeonekana there is nothing you people can do about it. And that is a clear message to the government that hata ukitolewa kwa serikali leo hii utarusha mawe mbili tatu pale na upumzike pale. And this government is gone. And you'll never see these luxurious positions yenye Wajaluo wako nayo in the government in 2027. And I'm telling you for a fact, and it is just about time and you'll come to confirm this. William Ruto is regrouping and is going to team up with Wakikuyu. And Wakikuyu wanaenda kuform the next government together with William Samoei Ruto. Juu hata ukiangalia numbers, Luos do not have numbers to form a government. Mahali unatoa Mkikuyu. And I'm telling you this, I know my neighbors Waluhya wataichukua vibaya. They have never arranged themselves to be a problem so that they are considered in a government. Na nyinyi watu wenu wawili bado watawekwa tu kwa serikali because after all they are not helping you. And the government is not interested in taking anything more to Luhya Nation. The government is looking into bringing back Wakikuyu kwa hii serikali.
And someone is asking me for a solution. Na ningependa niseme hivi, Bwana Speaker. It is a high time we also regroup and show this government what we can do if we are not on the table. The moment we do that, Bwana Speaker, we are going to be given slots in the coming government 2027. And because of time, I want to leave it at that point. But kila kitu ikifanyika, Bwana Speaker, in this government, think more than once about it. Asante.